Wapendwa kaka na dada katika Kristo, niwakaribishe tena nyumbani mwa Bwana siku ya leo, nikiwaletea neno litakalotuongoza kupitia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza b. Nitasoma: tafuteni upendo na kutaka karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Ndugu wa Kristo wenzangu, kaka na dada, nichukue nafasi hii ya kipekee kuendelea kuwakaribisha kuwa nyumbani mwa Bwana, na awali ya yote nikimshukuru Roho Mtakatifu ambaye anaenda kutuhudumia katika ibada ya siku ya leo, lakini nikimshukuru Mwenyezi Mungu Baba ambaye kwa neema hii ametufanya sisi tuwe nyumbani mwake, na kama tulivyotoka kuimba wimbo ya kwamba ni furaha tukikutana wote tukiwa na furaha nyumbani mwa Bwana. Ni amani yangu, ni imani yangu ya kwamba wote tunayo furaha ya kuwa nyumbani mwa Bwana. Na Biblia inatuambia tumujiapo Mwenyezi Mungu Baba lazima tuamini kwamba yupo naye atatusikia. Kwa hiyo ni furaha yangu ya kwamba wote kwa pamoja tumemujia Mungu Baba tukijua ya kwamba yupo na atatusikia. Na pengine kuna mahitaji tumeyaleta mbele zake. Kwa hiyo kupitia ibada hii Mungu Baba tutamuona kwa mkono wake, Mungu Baba tutamshuhudia kwa upendo wake. Na siku ya leo mtume wetu mkuu ametuandalia neno lenye kuzungumza juu ya habari ya karama za rohoni. Na wapendwa, tumeshuhudia wiki chache zilizopita tulikuwa tukihubiri juu ya habari ya Roho Mtakatifu, lakini hapo nyuma wote tulishuhudia maneno yaliyohubiriwa kumuhusu Yesu Kristo aliyekuwa ni mwana wa Mungu. Biblia inatuambia Yesu Kristo alizaliwa kama mwanadamu, kaishi kama mwanadamu, lakini Yesu Kristo aliteswa na kusulubishwa na siku ya tatu akawa amefufuka. Baada ya Yesu Kristo kuwa amepaa mbinguni, kabla ya kupaa mbinguni, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, ipo ahadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu Baba, yafaa mimi nipae kwanza ili ahadi ile iweze kuajilia. Ni ahadi gani aliyokuwa akizungumzia Yesu Kristo? Ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu anayetusaidia usiku na mchana, ndiye msaidizi wetu anayetuombea pasipo kukoma. Na Biblia inatuambia Roho siku zote hii razi, pambana kila siku na mwili, upambana kila siku na madhaifu yetu, ili sisi tuzidi kuendelea kudumu katika pendo lile Mungu Baba aliyotuitia. Na sisi kama tunavyofahamu ni roho tunaoishi ndani ya mwili. Kwa kinachohudumiwa tukiwa ibadani sio miili zetu, sio nafsi zetu, ni roho zetu zenye asili ya uungu. Lakini kupitia neno hili tunao ushuhuda ya kwamba huyu Roho Mtakatifu alipowashukia mitume, alipowashukia wanafunzi wa Yesu Kristo, alidhihirika hakika ya kwamba ile ahadi Mungu aliyotoa kwa wana wake imewafikia. Tunaona wakati huo watu waliweza kutabiri na kunena kwa lugha. Watu wa mataifa waliwastaajabu kwa namna ambavyo walipokea uwezo na nguvu hiyo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini tazamia vitabu vilivyoandikwa katika Biblia Takatifu. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 inasema, zitakuwa ni siku za usoni ambako Mungu Baba atamimina Roho wake juu ya wana wake, watoto wa kike na kiume watapata kutabiri. Na Biblia inaendelea kusema, wana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto. Kwa tunaona ni ahadi ambayo Mungu alitoa kwa manabii wake. Mungu alisema na watumishi wake waseme na watu wake. Kwa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ndio inatufanya sisi leo tuendelea kuwa kamili, ndio inatufanya sisi leo tuendelea kutazamia ule mwisho ulio mkamilifu. Na mbinguni hatutakuwa na miili ya nyama kama hii ilivyo. Swala aliloulizwa Yesu Kristo, je, mbinguni kuna kuoa au kuolewa? Akawaambia mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, bali tutakuwa katika roho. Na Biblia inaendelea kuthibitisha Mungu ni roho na wamwabudu halisi wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa Mtume Paulo akiwa anaandika juu ya habari ya karama za Roho, aliandika kwa habari ya kulijenga kanisa la Yesu Kristo. Tunapozungumzia juu ya habari ya karama za Roho, ni vipawa au vipaji au zawadi anayoitoa Roho Mtakatifu. Neno karama ni kipaji, neno karama ni zawadi, neno karama ni kipawa, kitu ambacho mtu anakupa. Na wote katika imani yetu ya kimtume tunaamini katika utatu. Tunaamini katika Mungu Baba, tunaamini katika Mwana na tunaamini katika Roho Mtakatifu. Kwa Biblia inatuambia Yesu Kristo mwenyewe alivyopaa mbinguni aliwateka mateka na kuwapa vipawa wanadamu. Kuna vipawa tunavipata kwa kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Kuna vipawa tunavipata kwa kuwa na ushirika na Mungu Baba. Ukisoma katika Matendo, katika Wakorintho 1:12-28 anasema Mungu alichagua wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu. Na akiendelea kusema pale miujiza, uponyaji, masaidiano. Kwa kuna ushirika, kuna nguvu tunaipokea tunapokuwa ushirika na Mungu Baba. Nimeongelea kwa habari ya utatu. Na Roho Mtakatifu ipo karama, ipo zawadi anaiachilia tunapokuwa na ushirikiano naye. Kwa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo alituambia ndiye atakayetushuhudia sisi yanayomhusu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anamfunua Yesu Kristo. Wote tunafahamu Yesu Kristo aliishi na sisi kama mwanadamu. Japo alikuwa ni mtu mwenye uungu ndani yake, lakini alijinyenyekeza. Lakini Yesu Kristo baada ya kuwa amepanda mbinguni, siku 10 baada ya kupaa kwake, tunaona Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa watu wake. Huyo Roho Mtakatifu sio kwamba tunaishi naye kama jirani yetu, ila tunaishi naye ndani yetu. Kwa karama anazoziachilia Roho Mtakatifu ziko 9. Zawadi anazoziachilia Roho Mtakatifu ziko 9. Zimegawanyika katika makundi matatu. Tukisoma Wakorintho wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 12, tunaona hizo zawadi, tunaona hivyo vipawa na nguvu. Na moja ni karama zinazohusu mafunuo, karama zinazofunua juu ya habari ya Yesu Kristo, zinazofunua maandiko yaliyoandikwa katika kitabu cha Biblia. Watu wengi husema kusoma Biblia ni kugumu, kusikiliza sauti ya Mungu ni kugumu. Ni kwa sababu hatujawa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa habari ya karama za ufunuo zipo za aina tatu, Biblia inazieleza. La kwanza, tunapata ufunuo kupitia karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho inatusaidia kupata mafunuo. Yesu Kristo alipokuwa ameketi kisimani juu ya yule mwanamke aliyokuwa anaongelea kwa habari ya wanaume aliyokwisha kuwa nao, yule dada alistaajabu sana, mtu yule awezaje kufahamu mambo kama yale? Lakini ni karama ya kupambanua roho iliyomsaidia Yesu Kristo kuyajua yaliyo moyoni mwa yule mtu. Na tumeshuhudia mara nyingi Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi kwamba watu hawa hawako pamoja nami, lakini akisema juu ya nafsi zao na roho zao. Tunaona Mafarisayo, Masadukayo walipata kustaajabu, mtu huyu awezaje kuyafahamu haya? Lakini pia tunaona hata wakina Mtume Paulo na Mtume Petro. Mtume Paulo alipokuwa akieneza Injili katika maeneo ya Makedonia, katika maeneo ya Filipi, tunaona alikutana na mdada aliyekuwa na pepo la kuaguza, aliyewatajirisha watu kupitia uganga. Lakini Paulo alimtambua yule mtu rohoni kwa sababu ya karama ya kupambanua roho. Yule mtu alikuwa akienda akihubiri ya kwamba wasikilizeni watu hawa, wametoka kwa Mungu, wamekuja na habari njema. Mtu kama yule ni vigumu sana kutambua ya kwamba nyuma yake anamtumikia shetani, lakini Paulo kwa kutambua aliweza kumkemea yule pepo na akawa amemtoka. Biblia inatuambia watu wale wakakasirika na wakapata kumshtaki. Lakini karama nyingine katika karama za ufunuo ni karama ya neno la hekima.
Karama ya neno la hekima, na ipo karama ya maarifa. Hekima, maarifa, ufunuo, pamoja na kwenye upande ya ufunuo pamoja na kupambanua roho ni karama tunazozipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa kila mmoja anaweza akapewa kulingana na mahusiano aliyokuwa nayo na Roho Mtakatifu. Lakini kundi jingine la karama za Roho Mtakatifu ni kundi la karama za semi. Na hiyo ndo karama ambayo tumeshuhudia wengi wakiitumia watumishi katika kueneza Injili na habari ya Yesu Kristo. Ndiyo karama ambayo tunaiona wengi wamepewa hizo, ilikuwa na vibali, kuwa na kibali mbele ya uso za watu. Na mojawapo ya hizo karama za semi ni pamoja na karama ya unabii. Naona watu wengi wakitoa unabii katika mataifa, wakitoa unabii katika kanisa, wakitoa unabii kwa habari ya nchi, kwa habari ya familia. Lakini karama nyingine ya semi ni karama ya kunena kwa lugha na karama ya kufasiri lugha. Mtume Paulo anasema ya kwamba napenda ninyi nyote mnene kwa lugha pamoja na kutabiri. Kwa Paulo mwenyewe anatamani sisi wote tukapate kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kusema na mashetani. Kunena kwa lugha sio kusema na mapepo. Kunena kwa lugha sio kuzungumza lugha tusiyoifahamu. Biblia inatuambia anenaye kwa lugha huzungumza na Mungu moja kwa moja. Kwa kunena kwa lugha ni kuzungumza na Mungu. Lakini Paulo alisema si vyema kunena kwa lugha katika kanisa. Aliweka utaratibu kwamba anenaye hujijenga nafsi yake. Lakini kwa habari ya kanisa anashauri tuhutubu, tutabiri. Kwa sababu kutabiri kuna mambo makuu matatu. Kuna wajenga watu, kuna wafariji watu na kuna watia moyo watu. Lakini habari ya kunena kwa lugha kunamuimarisha mtu. Anenaye kwa lugha anaimarisha nafsi yake na roho yake. Lakini anayetoa unabii, anayetoa hotuba, anayetoa mafundisho analijenga nini? Kanisa. Hizo ni kwa habari ya karama za nini? Za roho kwenye upande wa semi. Karama nyingine ni kufasiri nini? Kufasiri lugha. Kufasiri lugha, wale yule anenaye, Paulo anasema yule anenaye ikiwa ni katika kanisa ni vyema akafanyaje? Akafasiri ili watu waweze kufanyaje? Kuelewa. Kwa habari ya karama za roho hazipo kwa ajili ya wanaoamini, zipo kwa ajili wasioamini ili kuwaleta katika Yesu Kristo. Na kundi lingine ya karama za rohoni, nasema kundi la kwanza kwenye makundi matatu kwenye zile karama tisa ni kundi la karama za ufunuo, kundi la karama za nini? Za semi, na kuna kundi jingine linaitwa karama za nguvu. Hizo tumezishuhudia kwa baadhi ya watumishi wa Mungu, kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa na Roho Mtakatifu ndani yao zikifanyika katika kanisa. Moja hapo ni karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji inatoka kwa Mungu. Mweza mkashangaa kwa nini watu wengi wametumia mapepo kutoa mapepo, wametumia uganga katika utumishi. Tunaona malaika mwenyewe, Shetani alikuwa ni malaika wa nani? Wa Mungu. Anazo siri, anazifahamu kuhusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini pia hata katika Kristo, katika kanisa, karama hizo za uponyaji bado zinafanya kazi. Mtumishi wa Mungu tumeshuhudia katika ibada zetu, kabla ya ibada au baada ya ibada huwa wanatuombea. Wengine kufanya matembezi nyumba kwa nyumba kuwaombea wanafamilia. Kinachoponya pale ni karama ya uponyaji, na sio mtu. Mtu anaweza akawa na karama zote tisa au akawa na karama moja hapo kati ya zile, kwa sababu sio kila mtu anaweza akapewa zawadi zote, ila Roho humpa yule atafutaye. Kwa moja, jinsi ya kupata hizo karama za Roho ni kuzitafuta, kuomba na kusoma neno. Lakini juu ya karama nyingine ya karama yenye nguvu ni karama za miujiza. Miujiza tumeshuhudia katika Biblia. Musa alinyanyua fimbo akaitenga bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakapata kupita. Hiyo ni karama ya miujiza. Yesu Kristo alitembea juu ya maji, Biblia inatueleza hiyo ni karama ya nini? Ya miujiza. Tumewashuhudia kwenye upande wa karama ya miujiza Yesu Kristo mwenyewe akiwa ni upande wa kanisani. Karama ya miujiza unajua inaendana na mojawapo ya karama ya uponyaji. Kuna mdada aliyekuwa na miaka 12 akitokwa damu. Kuna yule aliyekuwa na miaka 38 akiwa hajiwezi, ameketi kwenye kisima miaka mingi. Lakini Yesu Kristo kwa neno moja tu, shika mizigo yako uondoke, watu wale walipata kuponywa. Lakini kwa habari ya karama za nguvu, karama nyingine ni karama, tumesema kuna karama ya nini? Karama ya uponyaji, karama ya miujiza, na nyingine ni karama ya, tumesema kuna karama uponyaji, karama ya muujiza, nyingine ni karama ya imani. Imani nayo ni karama. Biblia inasema nanyi mkiwa na imani kiasi cha punde ya haradali, mnaweza kuiambia hii milima ng'oka, na milima ikafanyaje? Katupwa baharini. Tunaweza tukaziambia shida zetu zikaondoka. Ibrahim kwa imani alipata kuwa na uzao uliokuwa ni mwingi duniani. Alipata kuirithi nchi ya ahadi. Kwa nini? Kwa imani. Kwa imani nayo ni karama. Tukiwa na imani katika kanisa, tunaweza tukafanya mambo makubwa hata tusiyoyaweza, hata tusiyoyajua. Kwa maana imani ni bayana na mambo ambayo tunayatarajia na mambo ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu, lakini tunasadiki ya kwamba yanaweza yakatokea. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, hizo karama za rohoni Biblia inaeleza zitakuwa ni dhahiri zikiwa zikifanyika katika upendo. Mtume Paulo anaeleza wengi wao wamehubiri Injili kwa unafiki, wamehubiri Injili kwa ajili ya faida yao wenyewe, si kwa upendo. Lakini Mtume Paulo anataka karama zote zitolewe kwa upendo. Lakini Biblia inaendelea kusema zaidi ya yote idumu imani, tumaini na upendo. Pendwa kaka na dada, lazima tuwe na imani katika maisha yetu. Lazima tuwe na tumaini ya kwamba ipo siku moja tutapaa mbinguni, ipo siku moja tutaishi na Yesu Kristo, ipo siku moja tutakuwa tumekwapuliwa na kunyakuliwa hapa duniani. Lakini upendo wetu na uwe dhahiri. Yesu Kristo alipoulizwa juu ya habari ya amri iliyo kuu, aliwaambia amri kuu ni nini? Upendo. Upendo ni muhimu sana katika kanisa. Wengi wetu tumechukiana ndugu kwa ndugu, tumepanda mbegu ya fitina kati ya jirani na jirani, kati ya rafiki na ndugu, na hiyo mbegu inatutenga na Mungu Baba. Na Biblia inatuambia juu ya habari ya matunda ya Roho Mtakatifu, upendo ni sehemu ya tunda litokanalo na Roho Mtakatifu. Mtu asiye na upendo hana Roho Mtakatifu ndani yake. Mungu Baba kwa kutambua hilo alimwachilia mwana wake wa kipekee ili aje kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada tulioko mahala hapa jioni ya leo, ninapenda kuchukua nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ambaye anatuunganisha kwa wakati mwingine katika masaa haya na wakati huu ambao sisi nipende kusema ya kwamba ametuchagua na tuko hapa ili tuweze kusikiliza neno ambalo analiachilia kwetu jioni ya leo. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru kiongozi wetu wa ibada ambaye ameweza kunipatia nafasi nami niweze japokuwa hata kwa uchache tu niongezee mawili matatu juu ya somo ambalo tunalipokea juu ya jioni ya leo ambalo linazungumza juu ya karama za Roho. Wakati nimeketi nilikuwa naendelea kujifunza sana, na kama tulivyoweza kusikia, karama za Roho zinazotajwa jioni ya leo mahala hapa, tumeweza kueleza kwamba Roho anazo karama 9. Sasa mimi huwa napendaga sana sana kutumia lugha nyepesi wakati mwingine kufafanua baadhi ya mambo. Tunapozungumza karama kwa lugha nyepesi ni sawa na kusema ya kwamba uwezo. Yaani kwa mfano kwa wewe kama unao uwezo wa labda kuna mashindano ya kukimbia, unao uwezo wa kukimbia zaidi ya wenzako, hii tunaweza kusema ya kwamba ni karama. Wewe kama unao uwezo wa kusimama mbele za watu Na ukazungumza na watu wakapata kuelewa, kama hivi ambavyo tunafanya katika mahubiri, katika mafundisho. Hii ni karama. Lakini wengine uwezo huu huenda mbali zaidi na kusema ya kwamba ni kipaji. Sasa katika hivi vipaji tofauti tofauti ambavyo Mungu ametupatia kupitia Roho wake Mtakatifu, anahitaji viweze kufanyika kuwa faida kwa wengine. Ukisoma huu mstari mmoja katika kitabu hiki cha Mtume Paulo anapoandika kwa Wakorintho sura hii ya 14, huu waraka wa kwanza, mstari huu mmoja tu, sehemu yake ya B ambayo imetuongoza jioni ya leo, anasema na kutaka sana karama za rohoni, tuzitake sana karama za rohoni. Lakini anasema ya kwamba lakini zaidi mpate kuhutubu. Ukisoma Biblia nyingine ambazo zina Kiswahili kingine zinatumia neno la mpate kufundisha. Kumbe katika kuhutubu, tunapokuwa tunahutubiwa, tukitumia maneno mengine tutasema ya kwamba tunapokuwa tunafundishwa. Na tena kwingine wametumia ya kwamba neno katika lugha nyingine ya kwamba mpate kufundisha. Takeni sana karama za rohoni mpate kufundisha. Katika kufundisha, katika Kiswahili hicho ambacho kimetumika katika maandiko mengine, mimi naweza nikasema ya kwamba kinajipambanua zaidi, kwamba sasa katika karama za rohoni zinaweza zikatuwezesha sisi kuwafundisha watu kwa kuzungumza nao, lakini wakati mwingine kwa kutenda matendo ambayo wao wanaweza wakajifunza. Alipokuwa hapa kiongozi wetu wa ibada jioni ya leo, kuhani wetu, amezungumza juu ya karama tofauti tofauti. Ameweza ijapokuwa kuzielezea, na mimi wakati nimekaa hapo nikawa nasema ya kwamba muda hauwezi ukatosha. Mimi leo hii ukinipatia nafasi niweze kufundisha karama moja baada ya nyingine, naweza nikasema ya kwamba ni muda tosha wa ibada kwa kila karama moja. Lakini kwa sababu muda hautoshi, tupite juu juu. Labda siku nyingine tukipata nafasi tunaweza tukaendelea kujifunza karama moja baada ya nyingine. Lakini matokeo yaliyoko katika karama ambayo anahitaji hapa ya kwamba tuweze kuhutubu, haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu ambayo tunaye ndani yetu. Lakini anachokihitaji zaidi ni watu waweze kusikiliza, kulisikiliza neno la Kristo. Na kupitia kulisikiliza neno la Kristo wapate kukombolewa, wapate maarifa. Watu leo hii, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu kwa baadhi ya watu na kwingine Roho Mtakatifu hayuko, wamekuwa wakisikiliza wakati mwingine mafundisho yasiyo ya kuwajenga. Hii ni kwa sababu gani? Hakuna Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu kama yuko, atakupa kufundisha ama kuhutubu kile, natumia lugha ambayo imetumika hapa, kuhutubu mbele za watu kile kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiachilia ndani yako ili watu waweze kukisikiliza. Sasa faida ya Roho Mtakatifu, katika zile faida nyingi alizo nazo, moja wapo ni hii kuu sana ambayo jioni ya leo mimi nimependa sana sana kusimama nayo katika mstari huu ambao jioni ya leo unatuongoza katika ibada hii takatifu. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, katika karama hizi ambazo wote kwa pamoja tulioko mahali hapa tumeweza kupewa tofauti tofauti, kila mmoja karama alionayo, kipaji alichonacho, uwezo alionao, wengine kuimba, wengine kucheza, lakini wengine kuhubiri na kuhutubu kama hivi sisi tunavyofanya hapa. Hizi zote karama zinapotolewa, tumeweza kusikiliza Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu na karama hizi kadhihirika mbele za watu, ni kwa ajili ya kufaidiana. Ametaja karama tisa. Zile karama tisa ukizichunguza kwa undani wake, ni kwamba hizi karama haiwezekani mtu mmoja akabeba karama zote hizi. Labda ukibahatika na Mungu amekusaidia uweze kubeba karama mbili au tatu, na hizi ukaweza kati ya hizo mbili au tatu, miongoni mwazo iko moja ambayo moja unaweza ukaifanyia kazi vizuri sana. Lakini namna gani utaweza kutambua karama ulio nayo? Ni Roho Mtakatifu pale anapokuwa anasema ndani yako. Na wengine miongoni mwetu tulioko mahali hapa jioni ya leo, karama za Roho Mtakatifu tuko nazo ndani yetu, lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu anatuambia tutumie karama tulizo nazo, na wakati mwingine Tumembishia, tumekataa. Tunasema huwa unasikia kuna kitu kanakuja ndani kama kaubishi, kanasema achana navyo bwana, haiwezekani. Yaani wewe uwe sehemu ya watu wale wanaomwimbia Mungu kwa namna ile, haiwezekani. Lakini roho mwingine anakuambia kwamba hiki kitu unaweza na unaweza ukaenda ukafanya na ukajifunza. Mimi nimekutana na watu wengi na wengine ndugu zetu hapa katika imani, anasema ya kwamba mimi najua kuimba, lakini nimekuwa nikisikia wanavyoimba, lakini najiona na deni ndani ya moyo wangu, naweza kwenda nikaimba nikajiunga katika kwaya, lakini wanavyoimba wanaimba nyimbo ambazo mimi sikuzoea kuimba, na wakati mwingine hizi zilikuwa ni nyimbo ambazo tulizisikia huko, na mimi naona kujifunza kwangu kama vile itakuwa ni ngumu. Moja kwa moja huyu ni Roho Mtakatifu anazungumza na mtu huyu ndani yake ya kwamba kunayo karama ndani yake ambayo mara zote anajaribu kuizimisha, lakini Roho Mtakatifu hawezi kushindwa na ataendelea kuzungumza. Anachokitaka kwako ni nini? Ni wewe uweze kuitumia karama ulio nayo ili watu wengine waweze kumfaidi Roho huyo Mtakatifu aliyeko ndani yako. Na Mungu anachokihitaji ni kutukomboa. Kukombolewa kwetu. Wako watu ambao wanaweza kukombolewa katika kusikiliza kile ambacho kinahutubiwa, kile ambacho kinafundishwa, kile ambacho kinahutubiwa. Wako wengine wanaweza kukombolewa kupitia kile ambacho labda mwimbaji ameimba. Yuko mwingine anaweza kukombolewa kupitia katika maombi. Yuko mwingine anaweza kukombolewa, tunaweza kusikia katika karama hata za imani, ya kuwa imani ile aliyo nayo. Yote haya ni matokeo ama matunda ambayo Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu yakadhihirika mbele za watu, lazima tuweze kuhakikisha tunayatumia. Roho Mtakatifu anahitaji aweze kuzaa matunda katika maisha yetu, lakini hawezi kuzaa kama hatutamruhusu na kujitoa sisi wenyewe ili aweze kufanya kazi na watu waweze kumuona namna vile ambavyo anaweza akazalisha matunda. Bwana awabariki. Amen.